بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا الجبال سيرت.
بسم الله الرحمن الرحيم. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة، وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Faisal Kasim, ndiyo mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa Kiislamu wa vyuo na vyuo vikuu inayoitwa Tanzania Muslim University Students Alliance ama TAMUSA. Jumuiya hii inajumuisha vyuo vyote vya Tanzania. Ni jumuiya ambayo inalenga kuinua elimu yetu ya dini kwa ngazi ya vyuo na vyuo vikuu. Vijana wanatakiwa waisome dini, vijana hawatakiwi kuacha Qur'ani. Hivyo sisi tumeazimia kwanza kabisa kuimarisha misingi bora ya dini, kuimarisha mshikamano baina ya vijana wa vyuo. Ina maana chuo kimoja na chuo kingine, sisi kama Waislamu tunahitajika kushirikiana kwa pamoja, tusitupane, tusiachane. Mshikamano huu aidha ulipotea zamani, lakini sasa hivi kupitia TAMUSA tunataka kukusanya vijana wote wa vyuo na vyuo vikuu, kurudisha ule mshikamano ambao ulipotea. Tumeazimia kufanya mambo mengi makubwa, hivyo tupo mbele yenu ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote ambao wanatuangalia sasa hivi, tunaomba mtuunge mkono jitihada zetu, kwani ni jambo la Mwenyezi Mungu, sio la kwetu. Hivyo tupo kwenu kuwaomba ridhaa yenu, lakini pia kuomba sapoti yenu kwa chochote ambacho mtajaliwa, basi Allah awasaidie katika hilo na mtusaidie kufanikisha majambo ambayo tumeazimia. TAMUSA kama nilivyosema ni jumuiya ya vijana wa Kiislamu wa vyuo na vyuo vikuu vyote Tanzania, japo ni taasisi mpya ama ni kikundi kipya ambacho ndio kimeanza kuanzishwa rasmi mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 9 mwezi wa 12 2025, na haya ndiyo mashindano yetu ya kwanza ya Qur'ani kwa ngazi ya vyuo na vyuo vikuu, na tunashukuru Mwenyezi Mungu, ndiyo mashindano ya kwanza ya taifa ya kuwajumuisha vyuo vyote au vyuo vingi vya Tanzania. Kuna vyuo almost kama 15 leo hii ambavyo vimeshiriki hapa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na tunaomba mtarajie mambo mengi sana katika mambo ambayo tumeyapanga kutoka kwa TAMUSA. Naomba niwaibie siri kidogo. Sisi kama Watanzania ama Waislamu tumekuwa tunausahau sana mwezi wetu, mwaka wetu mpya wa Kiislamu. Hivyo jambo linalofuata baada ya sasa hivi ni hafla na sherehe za kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu wa mwaka mpya wa Kiislamu. Hivyo tutaandaa hafla hiyo na tutawaomba nyinyi vyombo vya habari muweze kufika katika hafla hiyo ili tuweze kushiriki na kusherehekea kwa pamoja mwaka wetu mpya wa Kiislamu. Lakini kwa yule ambaye anahitaji kushiriki, namba zitatoka kwa makatibu. Kuna website mbalimbali ambazo zimeanzishwa kwa ajili ya TAMUSA. Ushiriki nahisi katibu atatangaza, taarifa zitatoka kwenye mitandao yetu ya kijamii, na kwenye mitandao yetu ya kijamii tunapatikana kwa jina la TAMUSA Group. Mitandao yote ukitaka, YouTube, Instagram, Facebook na TikTok, kote tunapatikana kwa TAMUSA Group au Instagram ni TAMUSA Foundation. Dr. Sule kwanza kabisa ndiyo mlezi wa kikundi chetu cha TAMUSA, ndio mtu wa pekee ambaye ametuinua kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine na kutushika mkono, lakini alitamani sana leo hii kufika hapa, ila kwa changamoto mbalimbali kama hali ya hewa tunayoiona siku ya leo ilikuwa sio rafiki sana, hivyo amepata dharura na imekuwa ngumu yeye kufika. Ndio maana tukaazimia kwamba tumlete mlezi ambaye ataenda kukava kwa nafasi yake, japo alitamani sana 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 kufika, na nichukue nafasi hii kwa niaba yake kuomba radhi kwa kuwa hakuwepo hapa siku ya leo, lakini yeye ndio alihitajika kuwepo hapa kama mlezi. Moja ya swali gumu kabisa ni hilo, kwa sababu ni ngumu sana kuelezea ile furaha ambayo ninayo moyoni mwangu, na kiuhalisia naomba niwashukuru sana wale wote ambao wametuunga mkono kwa namna moja au nyingine mpaka hapa tulipofika, aidha kwa mawazo, kwa vitendo vyao au kwa vitu ambavyo wamevitoa mpaka kufikia kwenye jambo hili. Naomba niseme wazi kwamba leo main sponsor wetu Ni mama yetu Bi Aisha Sururu ambaye ni Aisha Sururu Foundation, ndiyo main sponsor wa jambo hili. Lakini tunamshukuru sana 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 mzee wetu Ali Sufuria kwa sababu ndiye aliyotuunga mkono katika kulifanikisha hili jambo. Lakini pia shukrani za dhati ziende kwa ndugu yetu, kaka yetu Mustafa Hassan Ali, na yeye ametushika mkono sana katika kulifanikisha jambo hili. Lakini pia naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa taasisi yetu ama baba zetu, viongozi wetu, Baraza Kuu la Kiislamu Tanzania BAKWATA. Hakika ni wamekuwa wazazi wazuri, walezi wazuri toka mwanzo mpaka hapa tulipofikia, walikuwa wakitunga mkono katika kulipeleka wazo la kuanzisha taasisi. Walikuwa ni watu wa kutushauri kila kitu na kutupa moyo katika kulifanikisha hili jambo. Naomba niwashukuru wote ambao mmeshiriki nasi, hata hao ambao wamehudhuria siku ya leo. Tunaomba shukrani zangu za dhati mimi kama mwenyekiti kwa niaba ya TAMUSA, naomba niwashukuru sana sana sana. Ni swali zuri sana. Ni kweli inaonekana kwamba wanavyuo sisi ndio watu pekee, ndio miongoni mwa watu ambao hatuna maadili, na kwa kuliona hilo ndio maana tukaazimia kuanzisha TAMUSA kwa ajili ya kutengeneza misingi bora kwa vijana. Sisi vijana ndio viongozi wa baadaye. Kiongozi wa baadaye huwezi kuwa hauna maadili, lazima upitie kwenye misingi ambayo TAMUSA tumeianzisha, ili mradi yule kijana apitie kwenye hiyo misingi aje kuwa kijana bora. Na tunawaahidi mbele ya kamera, kwa jitihada zetu, kwa nguvu zetu, kwa hali na mali, tutajitahidi kadri tuwezavyo kurudisha au kuboresha ile imani ya vijana ndani ya mioyo yao kuhusiana na masuala mazima ya dini ya Kiislamu, lakini pia kutengeneza misingi bora ya maadili, kuhakikisha vijana watakuwa ni hazina kubwa kwa taifa. Hilo ni moja ya ahadi ambayo sisi kama TAMUSA tunaitoa, na inshallah tumeandaa project nyingi sana na misabaka mingi ambayo itapelekea kuongeza zile maadili ambayo yamepotea kwa vijana wetu wa vyuo na vyuo vikuu. Japo naomba niweke sawa hapo, simaanishi kwamba wanafunzi wote wa vyuo vikuu wamepotea, hapana. Wapo baadhi ya wachache wachache ndio ambao wanashindwa kurudi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika moja ya kitu ambacho pia nafurahi ni kwamba hata Muislamu awe amepotea vipi, lakini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mashallah huwa anarudi kwenye hali yake, na tunatamani kuanzia hapo hapo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani kurudisha ile maadili ambayo kama kijana wa Kiislamu anahitajika kuwa nayo kwa ajili yake binafsi, lakini kwa ajili ya Tanzania.
Kwa majina anaitwa Mariam Othman Idi, ni afisa programu wa Hijab Sisters Hub. Hapa mbele yenu sisi sote ni Hijab Sisters Hub. Kwanza kabisa tunatoa shukrani za dhati kupata fursa hii adhimu ya kupata mwaliko hapa na taasisi hii ya TAMUSA, taasisi ambayo inawakusanya wanafunzi wote wa chuo, vijana kama sisi, katika majambo matukufu ya Kiislamu ikiwemo mashindano matukufu ya Qur'ani ya kuanzia juzuu 1 mpaka juzuu 30. Binafsi nipende kuwapongeza sana TAMUSA, wamefanya jambo kubwa sana kuwakutanisha vijana wa vyuo, jambo ambalo sio rahisi. Vijana wengi wa vyuo wamekuwa wakipitia changamoto ya kuweza kupata elimu za Kiislamu, mambo kama ya kuhifadhi Qur'ani, mambo mengine yote ya dini imekuwa ni changamoto sana kwa wanafunzi wa vyuo, lakini taasisi hii ya TAMUSA imeona iwape kipaumbele wa vijana na wanafunzi wa vyuo wasijisahau kwamba kuna elimu ya dunia pamoja na elimu ya akhera. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunawashukuru sana kwa mwaliko huu, pia tunawapongeza sana sana kwa kufanya jambo hili. Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia ikhlasi katika kutekeleza majambo yao yote ambayo watakuwa wanayaandaa, na sisi pia tuko pamoja na wao. Tumetoka kufuturisha juzi, alhamdulillahi, na tutarajie kuona mengi mazuri hapa karibuni kuelekea msimu wa sikukuu ya Eid al-Fitri. Tumewaandalia ama tumewapa fursa wadada wote, wanawake wote waje kuchora hina siku ya tarehe 15. Tutakuwa na makazi yetu pale Magomeni kanisani, Magomeni Kanisani Garden, tutakuwepo pale kwa wanawake wote ambao wanahitaji kuchora. Hijab Sisters Hub iko pale kwa ajili ya kuwachora na kuwapendezesha kuelekea msimu huu wa sikukuu ya Idi. Michango ni sio bure tu. Kwa anayetaka kuchora hina za mikononi ni shilingi 15,000. Atakayetaka kuchora mikono na miguu ni shilingi 30,000.
Hina zipo kwa shilingi 10,000, hiba hina, special hina, redi hina, zote zipo. Aha. Kwa kweli tunajisikia furaha kubwa sana kuwepo katika jambo hili tukufu, kwani ni moja kati ya lengo letu la kikundi kushiriki katika mambo yote ya dini, mambo yote yanayohusiana na akhera, kama mashindano ya Qur'ani, mihadhara mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kualikwa hapa, na ninaomba kama kutakuwa kuna majambo yote yale ya dini, basi watuite na watuhusishe.
Rahman Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Arif Suria, mwenyekiti wa Umoja wa Maimamu na Walimu wa Madrasa Tanzania, lakini pia mkurugenzi wa Dawa na Tabligh ofisi ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Ali Bwana. Allah Subhanahu wa Ta'ala muhifadhi na ampe umri mrefu. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa vijana wetu wa TAMUSA. Mashallah, vijana wa umoja wao wa chuo kikuu ambao wameandaa hafla hii ya mashindano ya Qur'ani na kunifanya mimi mgeni wao rasmi. Naomba niwashukuru sana, lakini pia naomba niwape bishara njema kwamba wao wamekuwa wa kwanza kufanya jambo hili la kutengeneza umoja, lakini pia kujishughulisha katika shughuli mbalimbali za Kiislamu. Muda mwingi sana sisi tunafanya kazi na chuo kikuu, tunapeleka makundi ya tabligh, lakini hawapokuwa vijana wa namna hiyo. Hawa sasa wameanzisha. Inshallah, hili jambo likiendelea, basi vizazi na vizazi watapata kufanya haya matendo, lakini ujira watapata hawa ambao wameanzisha. Kwa naomba niwapongeze sana, lakini naomba niwaambie kwamba muendelee hili jambo. Naomba niwaambie watu wote ambao tunapenda Qur'ani na tunaifanyia juhudi Qur'ani, lakini pia niwaambie wale wote ambao tunasema sisi tunampenda Allah, kwamba sisi Allah ni wetu, tunampenda sana. Naomba niwaambie mapenzi yetu hayatakamilika kama sisi tutakuwa hatujui Qur'ani kwa tafsiri yake. Haiwezi kuwa una mpenzi wako anakuletea barua alafu unaisoma tu bila kujua tafsiri yake. Haiwezekani. Lazima utatafuta translation yake. Naomba wapenzi wa Qur'ani, wapenzi wa Allah ambaye ndio Muislamu, ujue kabisa bila ya kujua tafsiri ya Qur'ani wewe bado Qur'ani hujasoma wala hujaelewa. Naomba nitoe wito kwa watu wote ambao wanafanya juhudi hizi, himize watu wasome Qur'ani kwa tafsiri yake. Nimehudhuria mashindano mengi sana na mengi nimekuta mashallah watu wanafanya jitihada, wanatoa zawadi kubwa kubwa. Allah wote wajaze kheri, wote wakubali. Mashindano makubwa ya Sheikh na mengine madogo madogo yote Allah Subhanahu wa ta'ala azikubali. Lakini zote naziomba pamoja na Watanzania wenzangu, some Qur'ani kwa kujua maana yake. Mwisho naomba niombe Watanzania, hayo yanayoendelea katika nchi zingine hizo, sisi tusisherekee, bali tumuombe Allah Subhanahu wa ta'ala yasiwe. Kuna mabomu yanapigwa sasa hivi Tanzania, anafurahi anasema ili bomu kubwa limekwenda kwa huyu, lakini ndugu zangu, hilo bomu hilo linakwenda kumuumiza ndugu yako Muislamu, lakini pia litakuja kukuumiza na wewe. Bidhaa zitapanda bei hapa, na kuna baadhi ya bidhaa zitakuwa hazipatikani, lakini vile vile na sisi kuuza bidhaa zetu huko nje tutakuwa hatuwezi. Kwa sisi tutaathirika sana na tutapata matatizo makubwa sana. Naomba tutumie fursa zetu, dua zetu, nyakati za dua, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atuepushe na hii vita itakwenda kutuathiri sisi na watoto wetu.
Mshindi wa pili ni Sauda Nadhiru aliyopata alama 96. Mshindi wa kwanza juzu 1 amepata alama 97, naye ni Abu Minhaj.
Abu Minhaj ndiye mshindi wa kwanza juzuu moja aliyopata alama 97. Juzuu mbili, mshindi wa tatu juzuu mbili ana alama 88.16 ambaye ni Sabrina Yahya. Sabrina Yahya ni mshindi wa tatu juzuu mbili aliyopata alama 88.16. Na mshindi wa pili juzuu mbili ana alama 92.5 ni Omar Salum.
Takbir.
Omar Salum mshindi wa pili juzuu mbili akiwa na alama 92.5. Mshindi wa kwanza juzuu mbili alama 95.33 naye ni Hassan Nyamangwa.
Takbir.
Mshindi wa tatu juzuu tatu ni Suleiman Salim aliyopata alama 88.6.
Takbir.
Mshindi wa pili juzuu tatu ana alama 95.17 ambaye ni Nurdin Said.
Takbir. Rudini msogeaji wengine.
Na mshindi wa tatu juzuu tatu, mshindi wa kwanza juzuu tatu ana alama 96.67 naye ni Mustafa Omar. Mustafa Omar ni mshindi wa kwanza juzuu tatu akiwa na alama 96.67.
Takbir.
Juzuu tano, mshindi wa tatu juzuu tano ana alama 96.16 naye ni Abdallah Omar. Abdallah Omar mshindi wa tatu juzuu tano akiwa na alama 96 pointi ama nukta 16. Mshindi wa pili juzuu tano ana alama 96.67 ni Nahla Naila Walidi. Naila Walidi ni mshindi wa pili juzuu tano akiwa na alama 96.67.
Mwingine anakuja
Na mshindi wa kwanza juzuu tano, mshindi wa kwanza juzuu tano ana alama 97.5 naye ni Farida Salum. Farida Salum ni mshindi wa kwanza juzuu tano akiwa na alama 97.5.
Takbir.
Juzuu kumi, juzuu kumi, mshindi wa tatu juzuu kumi ana alama 95.83 naye ni Dahlan Khamis.
Dahlan Khamis, ningeomba mwenyekiti aungane na Aisha Sururu Foundation pamoja na Hijabu Sister kwa ajili ya utoaji wa zawadi hii.
Huyo Dahlani ambaye ni mshindi wa tatu juzuu kumi akiwa na alama 95.83 na mshindi wa pili juzuu kumi ana alama 96.67 naye ni Ali Salim. Ali Salim ni mshindi wa pili juzuu kumi akiwa na alama 96.67. Na mshindi wa kwanza juzuu kumi, mshindi wa kwanza juzuu kumi ni Salum Hamadi akiwa na alama 98.16.
Kuna mkanganyiko kidogo umetokea hapo kibinadamu. Zile bahasha za juzuu ya kwanza, bahasha za juzuu 30 wamepewa washindi wa juzuu ya kwanza. Kwa hiyo washindi wa juzuu ya kwanza watu wote wanacheka.
Moja kwa moja tunaenda katika kundi la juzuu 20. Huyo ni mshindi wa tatu juzuu 20 ambaye ni Abdullahi Ali Suleiman akiwa na alama 96.16 na mshindi wa pili juzuu 20 ana alama 96.83 ambaye ni Salim Abdul Hakim.
Naona kwamba mambo umeona, tunatarajia mwakani kila mshiriki unampa laki laki. Najua habari zenu ni amesema insha Allah.
Kuleni nje au nasikia? Tulie nje jamani, huku tutachafua nje watu wanatumia au tulie kwa pembeni.
Wale masholo kwa kula wote wamekula.
Kule ndani.